Refresh.
Mbona moja kwa moja tuende kwenye front page, au sio bwana?
Yes.
Kwa haraka haraka zaidi ili tuweze kupa mastori uenjoy. Leo tuko na mrembo anaitwa Tanzanian Lioness.
Okay.
Simba jike.
What a name, yeah.
Simba jike. Okay.
Ndo hiyo uko sahihi.
Tanzanian Lioness, mmoja kati ya warembo ambao walitrend sana hapa katikati, akiwa alitrend kwa sababu anatoka kwenye mahusiano na Alikiba kwa mujibu wake, kama ulimuona that girl pia ambaye alitrend pia kwenye interview ya Lovey Davi ya Wasafi FM pamoja na Diva the Boss.
Okay. Ah, that girl. Okay.
Na mmoja kati ya kitu ambacho alikisema kwenye interview ile ni kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Alikiba, lakini alikuwa katika mahusiano fulani hivi ya kunyanyasika, kuteswa na vitu vingine kama hivyo.
Nakumbuka zile video zake, yani mimi, yani I was so depressed, yani I'm not saying this in a bad way again, yani si kama namdhihaki, hapana, ila nakumbuka tu zile video.
Uliziona? Yeah. Zile video zake, umenielewa?
Yes.
So sasa hivi ameingia kwenye muziki, kitu ambacho kimewapa watu maswali mengi sana.
Okay, interesting.
Pengine labda ni kama vile alifanya vile kwa ajili ya kutengeneza kiki ya yeye kutoka kimuziki na vitu kama hivyo.
Ah, okay.
So yuko hapa anatujibu Tanzanian Lioness.
Wewe.
Hapana. Hiyo issue ilikuwa mimi kutoa kile kilichokuwa ndani na ili kuwasaidia watu wengine. So it just so happened to be kwamba imekuwa around the time nimeamua kutoa kazi zangu. Mimi nilikuwa nafanya interviews hata kabla ya hii issue, nimefanya interviews a lot of them. And so nilikuwa naenda kwa ajili ya kazi zangu za modeling na wimbo wangu nyingine ambayo inaitwa Alamba. Lakini kutokana na hiyo changamoto niliyopitia, nikasema inabidi niongee ili wadada wengine wajue, the things that are happening in this industry na kuwatetea pia sisi models na sisi wanawake in this industry. Pia kutoa kile that was inside my heart and that was hurting me. So it just so happened to be kwamba hiyo issue ilitrend sana kutokana na uzito wake. And kutoa kazi yangu nilikuwa natoa regardless. Actually nilitoa audio even kabla ya hiyo issue. Yeah.
Hongera. Kwa hiyo tukutegemee sasa hivi kwenye sura ya muziki haswa haswa, na kwenye masuala modeling, video vixen unaachana navyo kwa sababu pengine brand mbili tofauti au utakuwa unapiga miguu yote.
Mimi ni entertainer. So entertainer ana sing, ana dance, ana act. It depends sasa na mimi nimeshavuka one step. So nimeshaingia rasmi kwenye music. So of course ningependa kujulikana zaidi kwa ajili ya my music.
Lakini pia tukamuuliza Tanzanian Lioness kwamba je, ex wake Alikiba alikuwa anafahamu kwamba yeye anafanya muziki na ana mipango ya kuingia kwenye muziki na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Ah, okay.
Sidhani kama alijua yani my full capacity kwa sababu hii ni kitu ambacho nimefanya on my own kabisa. Yani kuanzia the audio, video, production, mavazi, kila kitu ni mimi. So sidhani kama alijua kwamba nitaweza kutoa kitu kama this. Lakini of course alijua kipaji changu na ndio maana tuliweza kuelewana kwa sababu the main thing ilikuwa kwamba nilikuwa nataka sana msaada kwake, kutoka kwake. And yeah, alijua. Hakuisupport lakini alijua.
Ho, moja ya goals zako kwenye mahusiano yako ilikuwa ni yeye kusapoti kazi zako au nia yako ya ndani ya dhati ya muziki, lakini mwamba akawa kama, na ndo moja pia pengine wewe mwenyewe ukaona kama mbona usimuelewi huku kwenye muziki anisapoti, afu kwenye mahusiano mbona I don't care, si ndio? Ama ndio ilivyokuwa hivyo.
Yeah.
Ulijua utatoboa, sio? Na ndoto yako kweli ilikuwa bwana, mimi nataka nitoboe kimziki na huyu bwana ndo ananipitisha,
I mean, not just that. Unajua mimi nikiingia kwenye mahusiano, of course lazima nimpende huyo mtu. Huyo sio mtu wa kwanza kunifuata. Unajua kuna wasanii wakubwa hata kuliko yeye walishawahi kunifuata. So ingekuwa swala tu ya kutoboa, yani ingekuwa another way. Lakini kulikuwa kuna feelings, kulikuwa kuna a lot of things there. Na hiyo kuelewana. So of course mimi obviously nikiingia kwenye mahusiano, nina expectations zangu, hatuwezi tukakaa na kuangaliana tu hivi. Yeah. Na sio kwamba nilimfuata, yeye ndo alinifuata kama nilivyosema. And so yeye ndo alitumia that angle. So yeah.
nitakusupport, nitakuza kipaji, kipaji nitakikuza hiki.
Many things. Yani a lot of things.
Alisha kwenda hata studio kidogo kushika mkono, alisha kukupa hata njia zile kwamba bwana sasa hii sauti, yeah! Alisha kukufundisha, alisha kukutrain some.
Nimejifunza from him, lakini sio kwake directly. Labda kuangalia kazi zake na nilivyokuwa namuona labda studio anavyo record hivyo, lakini kuni support, no, hakuwahi kuni support in any way. No. I mean, at the end of the day, hiyo ni issue ambayo nimeshaiweka behind me. Nilichosema cha kusema ili ku raise awareness kuhusu kinachoendelea in this industry, lakini pia ku highlight abuse kwa wanawake, kwa sababu nilisema hakuni support, lakini on top of that alikuwa anani mistreat. So ilikuwa kwa ajili ya kufanya those two things. But at the end of the day, hiyo ni issue ambayo nimeshaiweka behind me. I wish him the best in chochote atakachofanya in the future. Na mimi my focus from now on ni mziki wangu, na my future.
Refresh.